Tupo kwenye zoezi la kupambana na rushwa. Kuna changamoto za rushwa ambazo zimejitokeza kwenye maeneo ambayo tunafanyia kazi. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana kwa kadri tunavyoweza, na kupitia mapambano hayo tumefanikiwa kuwakamata watu kadhaa ambao wametuhumiwa kujihusisha na rushwa. Hao watu ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Majaliwa Mtasiwa, wa pili anaitwa Lewis Isaac, wa tatu anaitwa Ezekia Mnyinga, wa nne anaitwa Petro Mahenge na wa mwisho anaitwa Stanley Musa. Hawa ni wafanyakazi wa TANESCO lakini sio waajiriwa. Ni wafanyakazi wanaofanya kupitia vikundi. Watu hawa wamekuwa wakienda kwa wateja, tukiwapa kazi za kusurvey ama kwenda kuunganishia wateja, wao wanawaomba rushwa kwamba tupeni hela mafuta, hapa tumekosa hela ya kutuwezesha kula na vitu vya namna hiyo. Sasa kwa sababu shirika limeingia kwenye mtafaruku wa kupoteza imani kwa wananchi, TANESCO mkoa wa Morogoro imeamua kuvalia njuga jambo hili, na hii ni sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwamba swala la rushwa likomeshwe ili kuleta heshima ya shirika kwa wananchi. Kwa hiyo sisi TANESCO Morogoro tunafanya kwa vitendo. Sasa tulichokifanya, hawa watu tumewaondoa kabisa kwenye hicho kikundi tumekiondoa, kilikuwa ni kikundi cha watu wanne, tumekifuta. Na kwa tangazo hili ni waombe wananchi wa mkoa wa Morogoro na ikiwezekana Tanzania, kwa watakaosikia hii clip, hawa watu wasijihusishe kabisa na kazi za TANESCO. Ni kwamba wale watu walihusika kwenye kutengeneza linki ya kumuomba mteja mmoja wa Mlimba jumla shilingi 800,000 na zilitoka. Baada ya kuwabana sana, zile hela zikarudishwa. Sisi wale watu hatuna mkataba nao. Kitu pekee tunachoweza kufanya ni kuwaondoa kutoka kwenye shughuli za shirika. Ni kikundi kilisajiliwa, kilikuja kufanya kazi na TANESCO. Sasa kwa kuwa wale watu walikuwa wanafahamika kwamba wanafanya kazi na TANESCO, upo uwezekano bado wakajifanya kwamba wao bado wako TANESCO hata tukiwaondoa. Na ndio maana tukaamua kuleta hii press conference ili kuiambia jamii kwamba hao watu hawapo tena, wasiwatumie.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.